Sijawahi kutegemea hiki kitu kwamba kwanza ambacho kinatokea sasa hivi. Alafu na ambavyo wewe umesacrifice kuja mpaka huku. Yaani hakuipeni, yaani sijawahi kufikiria kabisa. Mwenyewe nilikuwa nawaza nikasema sasa mshikaji. Wewe kutoka Arusha mpaka huku sio poa. Siku kwanza siku hizo unanipigia kwa sababu hata umeshanipigia wewe. Nikasema hamna, ngoja nione. Wewe huku pale kwa wanapafikiria.
Ni mwendelezo wa taarifa hii kutokea hapa katika mkoa wa Songwe, kwenye wilaya ya Songwe katika kijiji cha Mbangala. Na hapa tumekuja kwa habari moja tu ya mzee anaitwa Pandisha. Huyu amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kimuonyesha yeye akiwa na moyo wa upendo kwa kumpa samaki kijana anayefahamika kwa jina la Mafuru. Na ni baada ya kijana huyo kutaka samaki, na alionyesha kama mzee yule ingeweza kumpa samaki zile bure, lakini kutokana na moyo wa mzee ambao alionyesha kwamba hakutaka kuzingatia fedha, kijana huyu ambaye tutaenda kuzungumza naye alifurahishwa sana na kitendo kile, na alikuwa na rekodi video na kumpatia kiasi cha fedha shilingi 20,000 ambazo mzee yule aliamua kupiga magoti chini na kumshukuru na kutoa machozi. Sasa baada ya ile video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mzee huyu, watu wengi waliona ile video na wakataka kumshika mkono mzee huyu. Na hapa tupo nyumbani anapoishi mzee huyu ambapo alipewa hifadhi ya kusaidiwa. Na kubwa zaidi, kijana huyu alipata wafadhili wa Samaria Wema ambao wao wanaanza utaratibu wa kujenga nyumba atakayokuwa anaishi, lakini pia kijana naye ameweka nguvu yake katika kumsaidia.
Jina langu naitwa Michael Mafuru. Mimi naishi Dar es Salaam, na nimezaliwa pale, naishi Dar, nimekulia pale, nimesomea pale, lakini sasa hivi shughuli zangu nyingi nafanyia nje ya Dar es Salaam. Maanake familia yangu yote iko Dar pale, lakini mimi kwa sasa hivi na shughuli zangu nafanyia mkoa wa Songwe.
Kwanza hongera sana kwa kitendo ulichokifanya.
Sasa mimi nashukuru sana, namshukuru pia Mungu, pia nashukuru kwa kweli siku ile ambayo nimekutana na mzee. Unajua kikawaida kwenye maisha ya kawaida huwa tunakutana na watu wengi sana. Yaani kwa mfano tunaamini watu wengi sana huwa wanapenda msaada. Sasa mimi siku ile niliamua tu kutoka sehemu eneo ambalo nafanya kazi, nikasema ngoja tu nikazunguke kijijini kidogo. Unajua sisi tunafanya kazi polini. Kwa hiyo nikasema ngoja niende nika refresh mind, at least nitoke nizunguke maeneo mengine. Sasa wakati narudi nikakutana na mzee wangu hapo. Mimi nilivyomuona mara ya kwanza nikasema mzee anaelekea wapi? Ngoja nishuke kwanza nikamsalimia. Lakini wakati nashuka nikasema ngoja mimi nikakumbuka kwenye wallet nina hela. Na mzee anapoenda labda kuna chochote naweza nikamsaidia, lakini nikapanga kwamba lazima nimtesti kwanza. Kwa hiyo nikachukua simu yangu nikatega, nikafika nikamuita mzee nikamsalimia, afu nikamwambia bwana mzee, na naomba unisaidie samaki, ila mimi sina hela yoyote, lakini nasikia njaa sana. Mzee akasema basi sawa, mimi nitakusaidia kidogo uweze kula. Lakini baadaye alivyoonyesha ya kumjaribu kumtest mzee, nikasema akaamua kutaka kunifungia samaki. Mimi nikamwambia tu no, nilikuwa nakujaribu, ndo nikampa ile ya kwanza 10,000, baadaye nikaja nikamwongezea 20,000. So far baada ya pale mimi nikachukua ile video nikawa nayo kwenye simu. Nikaenda nikawa nipo nayo ofisini. Ile video kabla ya kuipost kwenye mtandao nilikaa nayo, nakumbuka ni kama wiki moja na nusu. Nilikuwa nakaribia kwenda likizo Dar es Salaam. Siku ambayo nimefika Dar nikakaa nimepumzika, ilikuwa Jumapili. Nikasema tu nikaichukua ile video, nikaiedit kidogo, nikaikata vipande maana ilikuwa ndefu. Ndio nikachukua vile vipande vingine nikaviunganisha, ndo nikatafuta neno la Mungu kwenye Biblia. Nakumbuka ilikuwa ni Ayubu 1 ya mstari wa 27, 27 au 26. Nikashare tu. Baada ya muda, kwa sababu ile video ukiangalia vizuri mimi sionekani, ila sauti inaonekana nazungumza na mzee. Sasa ile video ikawa inaenda viral, ikaanza kwenda viral. Watu wanaishare. Watu wakawa hawajui ile video nani ameposti, ameirekodi, lakini baadhi ya watu wangu wa karibu wakawa wanajua sauti yangu. Wakaanza kuniambia bwana, hii sauti sio ya kwako. Nikamwambia hii sauti yangu. So far baada ya pale sasa watu wengi wakawa wanatokea wanataka kumsaidia mzee. Lakini bahati mbaya sasa, kwa sababu mimi nilikuwa sionekani, ikaonekana kama kuna watu wengine ambao kama wanataka kutumia ile njia ya mzee kutaka kutapeli watu. Ndio watu wangu wa karibu wakanishauri, wakasema bwana, hii video inapoelekea kuna watu wanaweza kupiga hela kupitia hii video, kwa sababu hujaonekana ila sauti imeonekana. Kwa hiyo inaonekana. Na pia licha watu kuniambia, kuna baadhi ya simu nikawa pia napokea.
Watu wanataka kujifa, bwana tumeona ile video lakini tushaongea na viongozi fulani hivi. Wana kama wanataka kumsaidia mzee, kwa hiyo wakikupigia simu na nini, walikuwa wananifuata inbox. Lakini mimi nikasema, ndugu zangu wakanishauri, bwana, hem jaribu kujitokeza ili uwaambie Watanzania, kwa sababu umeshaonyesha nia kumsaidia, kwamba ni wewe ndio ulipost ile video na wewe ndio unaweza kumpata yule mzee yuko wapi, ili sasa kama ni michango ianze kupita. Basi mimi kabla kujitokeza nikamtuma kijana wangu, akawa amekuja huyo mzee ambako alipo, sababu mtafute, alinielekeza yeye anaishi, maana tulivyokutana pale tulikuwa kuna maeneo alinielekeza kwamba anapatikana. Nikamwambia jaribu kwenda hayo maeneo. Kuna maeneo kama mawili alienda Mkwajuni akamkosa, na akaenda hadi Matanda kule ambako aliniambia akamkosa. Lakini kwa sababu huku Mbangala na rafiki zangu wakaniambia, bwana huyu mzee tumemwona Mbangala ndo anapatikana pale stand, huwa anafanyaga biashara zake. Basi mimi nikamtuma kijana wangu akawasha pikipiki mpaka kwa huyu mzee. Kama ukiangalia vizuri kwenye akaunti yangu utaona kuna video moja amevaa shati kama la njano hivi, rangi ya maziwa. Anaongea sasa, ile ni video ya pili baada ya kijana wangu kwenda kumhoji. Akamwambia bwana, ndo akajielezea pale, bwana mimi ndo naitwa Pandisha, ndio ile video aliyochukua ni Mafuru na nini. Sasa baada ya kuweka ile video nakwambia tu sasa mnaweza mkaanza kuchanga. I say, ilikuwa yani nakumbuka ndani ya lisali moja nilikuwa nimepata kama 700,000 hivi. 1 hour tumeweka, watu wameshachanga kama 700,000. Ikawa imeenda ikaenda mpaka milioni 2, ikawa imesogea ikafika mpaka milioni 3, zikaenda mpaka zikafika na zaidi. Sasa kwenye ile hela mimi nilikuwa nataka, mimi niliona kwamba okay, sasa watu wakanishauri wakasema sasa hivi umri wa mzee wetu ni mkubwa sana, ukisema umpe hizi hela zitapotea, kwa sababu of course lazima tufanye kitu, tuweke alama kwenye maisha yake kwamba na sisi tulimfanyia kitu. Tukafikiria tufanye kitu gani? Watu wakanishauri wakasema hapana, tafuteni kiwanja mahali muweze kumjengea, ili kwamba at least mjengee nyumba, kwa sababu inaonekana kama kwa hali aliyokuwa nayo atakuwa hana makazi. Lakini pia wakanishauri kitu kingine, wakasema ukishapata hiyo hela, kwa sababu wakati mimi hizi movement za kuchanga zinatokea niko Dar. Anyway, wakaniambia ukisharudi sasa kule ambako anaishi, nenda mahali ambako anaishi uangalie mazingira anaishi. Kama ni nyumba tumrekebishie, kama anakaa kwenye nyumba yake, au kama anakaa nani, kuna sehemu tunaweza tumnunulie kiwanja tumjengee nyumba tumwekee. Basi mimi nikafuata ushauri ambao ulikuwa unachanga. Baada ya kama wiki hivi, lakini kabla ya wiki nikaongea na mzee, nikapiga simu nikamwambia bwana, inabidi uje Mbeya at least naye apumzike kidogo, sababu huku ni polini. Kweli baada ya kama wiki mimi kufika Mbeya pale, tukakutana naye pale Mbeya, tukakaa pale Mbeya siku moja. Siku inayofuata tukampeleka akaenda hospitali kwa ajili ya kucheki afya yake na matibabu akapata pale. Then yeye akatangulia na gari nyingine, tukakutana naye tena huku. Mimi ndio siku ile nikaja huku, nikaja kuangalia mazingira anayoishi. Lakini katika hayo mazingira anayoishi tukakumbuka kwamba yeye alisema kwamba yeye analelewa na mzee, anaishi kwa mzee Andrea ambaye ndio ambaye anamlea kwa hiyo miaka 3. Basi tukaplan tukasema kwamba kwa sababu mzee Andrea anamlea, mimi nikakutana na mzee Andrea. Mzee Andrea tukasema bana, kwa umri wa mzee hatuwezi kwenda kumjengea mbali. Hatuwezi kwenda kutafuta kiwanja mbali ili kwamba aweze kuishi, ataishi na nani? Na hawa ndio wazazi wake ambao wanamlea. Basi tukakubaliana pembeni ya nyumba ambayo mzee Andrea anakaa kuna eneo, ndio tukasema hili eneo sasa tulichukue na mzee, tukakubaliana tukasema tumjengee hapa ambako ndio karibu na mzee Andrea. Kwa sababu moja, kwa sababu akiwa hapa nyumbani, akiwa hapa hapa kwa nyumbani kwa mzee Andrea karibu na hilo eneo, ni rahisi kumhudumia kwa sababu huyo ni mzazi wao na mimi na sisi tunamchukua kama babu yetu. Tukasema basi sawa, kwa sababu tushakuwa familia moja na mzee Andrea ndo yeye ni baba yake, na sisi tutamchukulia mzee Andrea na mama Vena ambaye ni mke wa nani? Ni mke wa mzee Andrea, nani ambaye ni mama Vena mke wa mzee Andrea, wanamlea yule mzee. Basi ndio hapo hapo tukasema tumjengee nyumba, na tukimjengea nyumba hapo itakuwa rahisi ya kupata huduma zote.
Okay, nyumba mnaomjengea ni ya ukubwa gani?
Nyumba tunaomjengea ni ya chumba kimoja na sebule. Ni uwezo nani, ni ukubwa tu wa nyumba, chumba kimoja cha kulala na sebule.
Na hizi ni fedha ambazo Wasamaria wema wamejitolea na za kwako pia ambazo na wewe umeamua kujitolea kwa ajili ya kumsaidia mzee.
Yes, hizi fedha zote ambazo zinatumika hapa, lakini asilimia kubwa ni ya wale ambao wamechanga. Mimi nimeweka mchango wangu kidogo sana, kwa sababu ukiacha nyumba tunaojenga, pia mzee wangu ana maisha yake ambayo anaishi ya kawaida ambayo inabidi mimi kama, kwa sababu kumbuka nilisahau story moja.
Wakati tumekutana na yule mzee, kuna kipindi alikuwa anakuja ofisini pale ambako mimi nafanyia kazi. Kuna siku moja alikuwa anakuja siku nyingine, kwa sababu nilimpa namba yangu ya simu kwenye karatasi nilimwandikia. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni kwamba alikuwa akija pale ofisini, naonana naye nje, tunasalimiana kawaida kabla hii video hata kupostiwa. Kwa hiyo tuna maisha yetu mimi na yeye, kwa sababu nishasema huyu atakuwa mzee wangu. Kwa hiyo kwenye mchango, manake asilimia kubwa ya watu wanaochanga nimechukua na kwenye ujenzi na mimi nimechangia kidogo. Yes.
Okay, watu kwa ile video yake tu kuonyesha, alionyesha moyo wa kukusaidia kukupa chakula, kwa maana ya samaki, bila hata yeye kujali fedha, kwa maana ya kwamba mtaji kwanza alionao alisema ni mdogo 8,000, na endapo ingekupa samaki moja au wawili ni hasara kwake, lakini alionyesha moyo wa kukusaidia, lakini baadaye ndo imeleta haya yote. Watu wamechanga kiasi gani mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi inaweza kazidi kwenda zaidi kwenye milioni kama 4 hivi inafika. Toka mwanzo alipoanza kabla hatujaanza ujenzi. Inaweza kazidi hapo.
Okay, na hii kuna utaratibu wote ambao mmeweka labda mpaka kufikia mwezi fulani iwe imekamilika?
Yes, nafikiri hatujaweka utaratibu, lakini kitu ambacho tunakifanya ni kwamba yani mimi naisukuma hii nyumba mpaka pale nitakapofikia. Kwa mfano nikifika sehemu labda nikasema nimekwama, hapo ndo nitarudia tena wale watu, sababu wao wenyewe mpaka sasa hivi wanatamani kuendelea kuchanga mpaka nyumba iishe. Lakini kwa kiwango ambacho ninacho bado uwezo wa kuendelea kuimaliza mpaka hii mwisho unafika. Yaani kama nitasema nitakwama yoyote ndo nitarudi kwenu. Kwa hiyo hakuna muda maalum ambao tumesema tumeweka kwamba utafikia. Lakini na uhakika hii nyumba inavyoenda kwa spidi yake haitazidi ndani ya mwezi mmoja toka tumeshaimaliza.
Ulishawahi kusaidia watu wengine wenye uhitaji kama hawa, au ndio ilikuwa mara ya kwanza na video ikaenda mbali na ikapelekea watu wengi kuchangia kama hivi, lakini pia mzee kukupa shukrani kubwa sana, hata tulivyoona mkikutana anaonyesha kuwa na furaha sana.
Yes, huko nyuma ni tabia yangu tuseme, huwa napenda sana kusaidia, lakini mimi nimeweka category. Mara nyingi huwa napenda kusaidia watu ambao wana umri mkubwa, nikutana labda na wamama hivi wazee wanafanya biashara zao, huwa napenda kuwasupport. Lakini kabla hii video ya mzee kutana naye nishafanyaga video nyingine huko nyuma. Lakini bahati mbaya haikwenda sana viral kama hii ambavyo imeenda, kwa sababu kipindi ambacho na post zile video nyingine account yangu ilikuwa iko private. Maana yake ilikuwa ni ngumu, ukiacha marafiki zangu ambao wamenifollow, watu wengine wa nje ilikuwa ni ngumu sana kuiona. Nakumbuka nishakaga video moja, lakini nilianzaga Twitter. Twitter kidogo ile respond kidogo sana, haikuwa na impact kubwa sana. Lakini baada hii ya Instagram na wakati na post hii ndo nikagundua kwamba account yangu ilikuwa iko open, everyone can view it. Yani mtu yote anaweza aka view. Ndio maana ikaweza kwenda sana viral.
Okay, neno lako la kumalizia kwa watu wanaoangalia hii video.
Okay. Kitu cha kwanza, mi kwanza napenda kuwashukuru Watanzania wote ambao wametoa michango yao kwa kuweza kumsaidia, kuweza kuungana na mimi pamoja kumwezesha mzee wetu. Na pia nataka niwahakikishie kwamba hela yao hakuna hata shilingi 10 inaweza ikapotea. Lakini kitu kingine pia, ndugu mwandishi, nilikuwa nimesahau kukwambia, tumeplani kwamba unajua kwa mfano sasa hivi mimi ndo naonekana kama ni malaika kwa sababu nimeweza kukutana na mzee, nimekutana. Lakini ukweli kabisa mimi hakuna watu naona malaika kama mzee Andrea na mama Vena. Ukiangalia umri wa mzee wetu, unajua kwa mfano mzee wetu sasa hivi kwa umri wake ni kama unamlea mtoto mdogo, sababu yeye unamhudumia kila kitu. Kwa mfano sasa hivi tuchukulie Godfrey, wewe hapo kwa mfano ukienda sehemu ukaomba msaada wa kukaa sehemu, ni rahisi sana kupata msaada kwa sababu wewe una nguvu, unaweza ukalima. Yaani mtu akikuona hivi anakuona kabisa huyu potential. Lakini angalia umri ambao alikuwa nao mzee wetu. Lakini imagine kwa hawa wazee wameweza kumchukua. Na hata ili nafikiri kwa hawakuwahi kutegemea hata kidogo. Kwa mimi mwenyewe binafsi nikasema kwa mchango alioonyesha, kwa wema ambao umeonyesha kwa mzee wetu, mzee Pandisha, baada ya nyumba kukamilika ambayo tunamjengea, baada ya nyumba kukamilika ambayo tunamjengea mzee Pandisha hii nyumba. Na hata hii nyumba yao wenyewe tutakarabati, kwa sababu ukiangalia haina madirisha, tutakarabati yote na umeme pia tutawawekea. Yaani nataka niache kwamba hata wao waone wema wa mzee waliomtendea, Mungu pia amewezea. Hilo la mwisho zaidi, ukiacha pia kuwashukuru Watanzania wote, pia napenda kutoa wito. Unajua kwenye hizi kitu kuna watu wana negative things. Yaani tumekuwa unakuta una post video mtu Kuna mwingine anaweka maneno mazito kwamba kwa nini umemrekodi? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Lakini mimi pia nawaelewa kwa sababu kwenye hili pia kuna group ambalo pia hawana uaminifu. Inawezekana huko nyuma washatapeliwa tayari, wameonyesha utapeli. Lakini mimi pia napenda kutoa wito kwamba Watanzania wana moyo sana wa kusaidiana. Moja ya kitu ambacho nimekuja kuona, yani sijawahi kufikiria kama Watanzania wana moyo kama huu. Kuna mtu anakutumia hela yuko nje ya nchi. Yaani unakuta kabisa hakujui, hakufahamu, lakini anaamua kukutafuta kwenye inbox labda ya akaunti yako na anakutumia hela moja kwa moja. Hii yote ni kuonyesha uaminifu. Kwa huu wema ambao unaonyesha Watanzania, nafikiri watu wote tungekuwa tuna huo moyo. Yaani tungekuwa tutumii hizi njia za kusaidia watu kama utapeli, watu wengi sana tungekuwa tumewasaidia.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Songwe. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.